Ni Mizozo Duniani Daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Tuachane na matokeo ya Yanga. Kagoli kamoja tu kwa Ken Gold, ndebwedo tu. Twende zetu Irani bwana. Ni Qader 1 inaitwa. Ni kombora hatari sana la Qader 1. Kombora hilo limetua katikati mwa Tel Aviv. Wazayuni wanajiuliza, Magharibi wanajiuliza, washirika wa Israeli wanajiuliza, what is this? Kombora limetua likasambaratisha jengo. Unataka kuniambia kwamba hilo jengo lilikuwa na nini ndani mwake? Hilo jengo ni la Mossad. Hilo jengo ndo lililotumika kupanga mashambulizi. Limesambaratika jengo, tusibishane. Wamesema wenyewe, japokuwa hawataki kutaja madhara mengine yaliyotokea. Jengo wametaja, jengo limeshambuliwa, jengo limefyekwa fyekwa, likafinyangwa finyangwa, likanyukwa nyukwa, likasambaratika. Sasa Qader 1 ni kitu gani? Qader 1 ni mnyama gani? Ndio tunaenda mpaka Irani tukawauliza, nyie wa Irani, we Pezeshkian, hebu niambie bwana, Qader 1 ni kitu gani hiki kilicholeta kasheshe kule Uzayunini? Akasema, sikiliza bwana Mizozo, tuanzie mbali kidogo. Vuguvugu la upinzani la Lebanon Hezbollah limerusha kombora la balistiki la Qader 1 kwa mara ya kwanza likilenga maeneo ya Israeli huko Tel Aviv. Vyombo vya habari vya Kizayuni viliripoti Jumatano kwamba Wazayuni milioni 1 waliingia katika makazi ya watu mjini Tel Aviv ndani ya dakika chache kutokana na sauti ya vingora. Vingora hivyo vililia katika maeneo mbalimbali ya Tel Aviv. Vingora pia vilipigwa katika maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Netanya, eneo la Sharon, eneo la Emek Hefer kaskazini mwa Tel Aviv. Shirika la habari la Palestina la Shahab lilielezea kuwa kombora la Qader 1 lililorushwa kuelekea Tel Aviv na Hezbollah ni kama ifuatavyo. Kombora hilo linachukuliwa kuwa kombora la masafa marefu. Kombora hilo lina urefu kati ya mita 15.5 hadi 16.6. Kombora hilo lina kipenyo cha mita 1.25. Akasema, sikiliza bwana Mizozo, Qader 1 ina uzito kati ya tani 15 hadi tani 17.5. Akasema kombora hilo linabeba kichwa cha vita chenye uzito wa kilogramu 700 hadi 1000. Akasema Qader 1 inatumia mchanganyiko mafuta kioevu na imara na trajectory yake ni sawa na makombora ya ballistic. Upeo wake unatofautiana kutoka kilomita 1350 hadi kilomita 1950. Anaposema upeo wake anamaanisha hilo kombora kutoka pale linaporushwa linaweza likabonda, likashambulia, likasambaratisha lengo lolote lililo kati ya umbali wa kilomita 1350 hadi kilomita 1950. Hiyo ndo Qader 1. Nikasema ndo Qader 1 yenyewe? Akasema ndio. Nikasema nashukuru sana Mheshimiwa Pezeshkian, ngoja niwaulize Magharibi wanasemaje, nini wanachosema. Nikaenda mpaka London, Uingereza. London nikauliza, jamani, habari nilizosikia ni za kweli? Wakasema bwana Mizozo, habari ni za kweli kabisa, na sasa hivi tunakuambia jambo hili, lakini tunakuambia usiwaambie watu wengi, Tunakunongoneza. Nikasema ninongoneze, wakasema kuna uwezekano mwingi Hezbollah wana silaha nyingi sana. Nikasema mnasemaje? Wakasema ndio hivyo, uwezekano upo wa kwamba Hezbollah ina silaha nyingi sana. Nikasema kwa nini mnasema hivyo lakini? Wakasema kombora lililorushwa na Hezbollah kuelekea Tel Aviv liliripotiwa kuwa ni aina ya Qader 1. Kombora hilo limetengenezwa na Irani. Ni kombora la masafa ya kati ambalo linaweza kubeba kichwa cha vita cha kati ya kilogramu 700 mpaka kilogramu 1000. Wakasema kombora hilo lingeweza kuharibu mengi ya majengo kama yasingezuiwa katikati ya Israeli na moja ya mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi hiyo. Na katika tukio kama hili ni mfumo unaoitwa David's Sling uliotumika kulizuia. Wakasema tunajua kwamba Hezbollah ina silaha kati ya 100,000 mpaka 150,000. Ina ndege zisizokuwa na rubani na makombora. Hadi 10,000 kati ya silaha hizo zinaaminika kuwa ni makombora ya masafa ya kati yanayoongozwa kwa usahihi kama vile Fateh 110 ambayo inaweza kufika Tel Aviv na maeneo mengine yenye idadi kubwa ya watu nchini Israeli. Jerusalem inachukuliwa kuwa shabaha inayolengwa kwa kiwango cha chini kwa sababu ya idadi kubwa ya Wapalestina. Nikasema hizo ndo habari mnazoniambia? Wakasema sikiliza bwana Mizozo, mwezi uliopita Hezbollah ilitoa video ikijigamba kwamba silaha zake kubwa za chini ardhi za makombora zipo na itazitumia kuipiga Israeli iwapo vita ikazuka. Operesheni ya kaskazini ya Israeli iliyozinduka wiki hii inalenga kuharibu silaha nyingi iwezekanavyo, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo Israeli inasema makombora yamefichwa katika nyumba za kibinafsi na karakana. Lakini mtandao wa Hezbollah wa mahandaki na mapango uliojengwa katika mwamba mgumu wa kusini mwa Lebanon ni mkubwa sana. Licha ya mashambulizi yote ya anga, kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na uwezo wa kufyatua makombora mengi katika miji ya Wazayuni. Lakini uongozi wake pia unafahamu kuwa kulipiza kisasi itakuwa ni jambo baya kwa Lebanon. Nikasema hizo ndo taarifa mlizonazo? Wakasema yes, ndiyo taarifa tulionayo hiyo. Kwani unataka taarifa gani? Nikasema taarifa zenu ni nzuri nzuri, lakini zina ukakasi. Kwa nini wasilipize kisasi? Kwa nini wasiwapige risasi? Mkiwashambulia mnashambuliwa. Ni Qader 1 imeleta kizungumkuti kule Uzayunini. Jengo limesambaratika, jengo limeyumbayumba. Yani kiangalia picha, ukiingia mtandaoni utashikwa na kiwewe. Wazayuni wanatoa macho, majengo yameporomoka, hali haieleweki. Alafu bahati nzuri ni kwamba jamaa hawataki kuua watu. Hiyo ndo bahati yao tu. Kama Hezbollah wangekuwa wanataka kuwaua Wazayuni, haya makombora yakatua katikati kabisa mwa masoko, habari ingekuwa nyingine. Nakwambia hiyo vita itakoma siku hiyo hiyo. Wataandamana Wazayuni, watamletea nyau Netanyahu, bibi atakosa pa kukimbilia, itabidi tu abwage manyanga. Ni Qader 1.